Changamka sauti.
Mimi ni mzee wa msikiti wa Hondero.
Toa salamu kwanza. Toa salamu kwanza.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi ni mzee wa msikiti wa Hondero, kijiji cha Ungo, tawi la Hondero. Kwa hiyo leo tuna maonyesho ya watoto pamoja na kina mama. Kwa hiyo tunamikaribisheni, karibuni sana.
Huku kijijini barabara shida, hali tabu na mnayosubiri.
Barabara
Mashehe wengine wa mjini huwa wanafika huku?
mashehe wa mjini kwa kweli hawafiki kwa sababu ya barabara mbovu sana. Barabara yetu mbovu, ina maana tunajitahidi wenyewe, tunachimba kwa mikono, daraja tumejenga yenyewe ya magongo. Kwa hiyo tunaomba uongozi nao tufikirie.
Huwa mnawaalika lakini ila wanakuja au?
Tunawaalika. Waliokuja hapa ni diwani ndio waliokuwepo. Kwa hiyo tangia juzi naye tunaye mpaka hata leo.
Haya.
Yupo.
Msikiti wenyewe uko wapi?
Msikiti wenyewe uko bondeni wa kijiji. Msikiti ambao tunajenga tuko hapo, uko hapo, maana tuna msikiti ambao tunaujenga huko hapa.
Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi?
Njoo twende.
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 Mpenzi mtazamaji, ananipeleka eneo la msikiti ambalo wanajenga, ngoja tukaliangalia.
Nakupeleka eneo la msikiti ambao tunajenga Hondero Handei. Msikiti ambao huu ni msikiti mdogo, msikiti mkubwa nao vile vile unabomokea, nao tunaujenga vile vile.
Mbali mbali, lakini usinipeleke sehemu mbali, kama mbali ni hapo.
Sio mbali, ni wapo. Huu uko hapo, huu mwingine ambao ni msikiti mkuu uko hapa bondeni.
Nimefika eneo la tukio katika kijiji hichi, kijiji cha Ungo Hondero.
Cha Ungo Hondero.
Kwanza nimeongea na mwenyeji, mwenyeji ananipeleka eneo ambalo wanajenga msikiti. Hili eneo wanajenga msikiti ndio ile eneo lenyewe.
Eneo lenyewe ndio hili.
Kijiji cha Hondero Lushoto vijijini wanajenga msikiti. Hebu uelezee ile eneo mnalojenga, mnajenga msikiti wa ukubwa gani?
Huu msikiti ni ukubwa wa mita, tulipima mita ikatoka mita 17 kwenda juu. Urefu wa kwenda juu mita 17.
Mnachangishana wenyewe au?
Tumechangishana changishana, lakini tukaomba misaada kwa wenzetu tupate misaada ili tupate kumalizia hili jengo. Jengo lenyewe ndio hili hapa.
Ndio lote hili.
Mzunguko kama unavyouona kwenda pale kurudi pale. Kwa hiyo huku chini tayari tushapandisha kidogo, alhamdulillah.
Anayekutazama anataka nini awasaidie?
Kwa hiyo hapa tunaomba kwa kweli tusaidiwe msikiti wetu huu tupate, hata kama ingalau watusaidie ni bati, tunashukuru.
Shida yenu basi tukia kitu kikiwa tayari.
No fundi kidogo, maana hata fundi kidogo tutasumbuana sumbuana. Tufali tutapiga wenyewe. Tufali tunazo zile pale za kuongeza. Naona hata hizi zile kwenye tufali pale nitakufikisha.
Gharama mpaka sasa hivi mnakadiria ni ngapi?
Gharama mpaka sasa hivi tumetumia milioni 2.
Milioni 2. Na mpaka uishe mnatarajia bei gani labda?
Milioni 2. Mpaka uishe msingi inategemea tutatumia kama milioni 10 hivi.
Milioni 10. Uishe msingi au na msikiti wenyewe?
Msikiti wenyewe utakuwa bado, kwa sababu kama unavyoona matilio kama haya. Kwa sababu hizi noto tukipandisha hapa tukifika juu tena tutapiga mkanda mwingine.
Waswaliji wapo lakini na madrasa iko.
Waswaliji wapo bila shida. Madrasa hii hapa. Madrasa tushajenga tayari, tunashukuru alhamdulillah.
Nani msema jina lako wewe?
Mimi ni Abdani Kasimu Chambi.
Wewe ni nani?
Mimi ni mzee wa msikiti wa Hondero Handei.
Na sasa mtu akitaka labda kuwasiliana kusaidia msaada anawasiliana na nani?
Anasaidiana, anawasiliana na mimi, hakuna shida.
Namba zako labda?
Namba zangu za simu zipo.
Hebu taja.
Ngoja kidogo maana usije.
Yaani usijui?
Anazijua, lakini sasa naweza kuyumba kidogo. Ili tusifanye kitu kama kufikiria.
Au mweka hazina wa msikiti ni nani?
Mweka hazina wa msikiti anakuwa ni mzee nani? Mzee Ismail Rajabu.
Mzee Ismaili. Yeah. Mpenzi mtazamaji, kama unapoona ni kijiji cha
Kijiji cha Ungo Hondero.
Ungo Hondero hili na kuwekea hili ni eneo ambalo tayari linaandaliwa kwa ajili ya hadhara kama unavyoona view hiyo. Huku tuko ni juu ya mlima kabisa. Na kwingine mlima huu hapa, mpenzi mtazamaji, angalia ni mawe ya mashallah, nimekuvutia mpaka karibu.
Alafu na shida ya barabara, tuna shida kweli ya barabara.
Hiyo sasa ni mambo ya serikali hayo. Hayo mambo ya serikali wenyewe wakijua watawasaidia. Watu wa serikali kama mnavyosikia, watu wana shida ya barabara huku, wana shida ya barabara. Mpenzi mtazamaji, bado nipo katika eneo la tukio ambapo na kuonyesha msikiti wenyewe ambao unataka kujengwa ndio huu kama unavyoona, msikiti mkubwa mashallah. Hapa kibla iko wapi? Kibla iko huko eh? Wazee wa msikiti hapa ambapo yoyote ambaye anatazama video hii kama anaweza kuwasaidia watu wa kijijini huku ambapo ni polini kabisa, ndio wanajenga msikiti, wameanza kuweka msingi. Ni kijiji kikubwa kidogo ambacho kipo juu ya mlima kabisa, juu ya mlima. Nao wazee hapa, ngoja nitawapa wajitambulishe wazee wengine, sio wazee wa hapa hapa kijijini. Hebu msijitambulishe, jina lako nani?
Mimi jina langu naitwa Musa Kasimu, ambao tuko kwenye kijiji hichi, kijiji cha Ungo Hondero. Ndio wa Tuko katika mhadhara huu na sisi ndio wenyeji wa hapa, na katika hii mambo ya msikiti ndio kama unavyoona vijana wanajitumikia nguvu zao wenyewe wanazituma, kama wewe mwenyewe unavyoona. Naona maelezo yetu ndio hayo. Tunachoomba sisi ni msaada kutoka kwenu nyie.
Msaada gani unaomba?
Msaada ninaoomba ni kunisaidia mimi katika mchakato wa ujenzi.
Jengo hili
Mnahitaji vitu gani?
Naona kama hebu endelea simenti, mabati, kama kutowezekano matofali.
simenti hasa. Vile vile yaani simenti ni miongoni mwa matofali sasa.
Ndio tunahitaji matofali, tunahitaji mabati, miti ya kujengea, kupiga juu tunao wenyewe. Haitusumbui sana. Tunachotafuta ni mabati, simenti, basi. Kama miti ya kusema hivi tutasaidiana mbao wenyewe.
Miti.
Mata miti tunao. Si kama hii hapa inayotusaidia. Hiyo itatusumbua sana. Tunachodai kwako wewe ni ufundi.
Mpenzi mtazamaji, wanachohitaji ni miti, wanachohitaji ni mabati, sumenti na nguvu ya kumlipa fundi ambapo ndio wanajenga huu msikiti. Ni kijiji gani kinaitwa hichi? Kijiji cha Ungo. Ni kijiji cha Ungo kilichoko Mlalo huku Lushoto, ambapo eneo ambalo linajengwa msikiti ndio hili hapa. Eneo linalojengwa msikiti ndio hili hapa. Eneo ndio hili hapa.
Elezea katibu wangu aliyesimamia ujenzi.
Eneo ndio hili hapa, msingi mrefu. Ngoja nipite kwenye msingi huu. Msingi mashallah umechimbwa, msingi ni mrefu sana. Msingi huu, huu msingi wote unatakiwa ujae huu. Huu msingi mpenzi mtazamaji unatakiwa ujae. Nimeamua nipite katika huu msingi, unatakiwa ujae mawe. Kwa hiyo wawekezaji wanaotaka kuwekeza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, vitu kama hivi ni muhimu, vitu kama hivi ni muhimu kuwekeza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Imebidi nipite niangalie msingi, mimi mwenyewe nazama. Yaani nimezama hapa afu nimepanda. Msingi ni mrefu, msingi ni mrefu. Hebu angalia wenyewe hapo wanapita. Huku bado unaendelea msingi, msingi ni mrefu. Kama unavyoona nashuka tena, nashuka tena. Nashuka tena. Hapa kushuka nitaweza kweli? Hey. Ngoja nishuke. Parefu kweli kweli. Ngoja. Shukeni na nyinyi, shukeni na nyinyi. Mimi nimeshuka kibingwa tu. Wenyewe mashallah wanashuka wanakimbia tu. Watu wa shamba tofauti na sisi watu wa mjini. Hapa zinahitajiwa nondo, yanahitakiwa mawe, inahitajika simenti, inahitajika nguvu. Kwa kweli tunaomba wawekezaji kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hawa watu wana shida, hawa watu wana shida, hawa watu wana shida. Lakini namba ya simu hujataja. Hujaongea vizuri. Utanitajia namba ya simu. Nani mwingine msemaji?
Taji au bado?
Ngoja azungumze bwana. Wewe kutaja simu tu unaangalia kwenye nini?
Huyu ndio katibu wangu anayesimamia ujenzi.
Katibu wa mjenzi,
Asante sana mtazamaji kuhusiana na eneo hili la jina langu kwanza ni Hamisi Waziri Mzitu kutoka wilaya mkoa wa Tanga, wilaya ya Lushoto, shule kijiji cha Ungo Hondelo.
kitambulishe jina lako.
Mtazamaji, hii ni nani msikitini huu ni kwamba watazamaji tunaangalia kwamba msikiti huu tuna shida sana na tunahitaji nondo, mabati nini kila kitu. Kwa hiyo sisi tunatumia nguvu zetu angalau kidogo na sisi angalau kupatikana mdhamini angalau atupatie maeneo haya ili tuweze kutengeneza msikiti huu kwa Mwenyezi Mungu. Tunamwomba sana angalau huko mnakoenda angalau mtuombee dua na nyinyi angalau mtupige tafu ili tuweze kutengeneza msikiti huu. Ni mambo ya Mwenyezi Mungu.
Mpaka hapa mlipofikia mmechimba chimba hivi mmetumia gharama gani?
Aisee, mpaka hapa tumetumia tu nguvu zetu mpaka sasa hivi kuchimba chimba mpaka hivi. Hivyo hivyo tu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumetumia nguvu zetu.
Na mtu akitaka kuwasiliana na nyinyi namba gani?
Namba ipo ukitaka kuwasiliana na sisi ni 0652 06 97 32.
Namba ya nani?
Hiyo ni ya mwenyeji, ni ya katibu wa, jina ni Hamisi Waziri, katibu wa msikiti huu. Mimi si ujenzi, ila ni msimamizi wa msikiti huu. Safi sana.
Mtazamaji, ni kijana huyu ambaye ni msimamizi wa msikiti huu, alikuwa akielezea mahitaji ambayo wanayahitaji kwa ajili ya kumalizia ujenzi. Ni kijijini kabisa hapa, nipo juu ya mlima. Hali ya hewa mashallah ni nzuri, sio jua kali sana wala sio baridi kali sana. Tuko katika ziara maalum na Sheikh Yusuf Kidago, ambapo takriban siku ya 4 leo niko katika wilaya ya Lushoto, ambapo hichi kijiji kinaitwa Kinaitwa kijiji cha Hondero, ambapo kijiji cha kinaitwa kijiji cha Ungo Hondero, ni Mlalo huko, Mlalo wilaya ya Lushoto. Mlola, kuna Mlola na Mlalo. Sasa hapa nilipo nipo Mlola. Hivyo wapenzi watazamaji, yoyote atakayeona mwenye kuathirika na hili anaweza akawasiliana na mwenyewe katibu wa msikiti kwa ajili ya kusaidia masuala ya ujenzi. Kama unavyoona wenyewe wakazi wa kijiji hichi ndio hao, na madrasa mnayo na watu wako wanasoma, wanafunzi mnao wengi tu. Na leo kutakuwa na maonyesho ya wanafunzi. Mpenzi mtazamaji, leo kutakuwa na maonyesho ya wanafunzi na kama wanavyosema madrasa wanayo. Ni Saimu Gwao nikiripoti kutoka katika kijiji cha Hondero. Hondero? Kijiji cha Ungo. Na sahau mpenzi mtazamaji, majina yako mengi, tumepita Ungo, tumepita Sufuria, tumepita Bakuli, vijiji kibao tumepita mpaka kufika hapa, takriban saa nzima tuko na katika ziara ya Sheikh Yusuf Kidago. Ni Saimu Gwao nikiripoti kutoka katika kijiji cha Ungo wilayani Lushoto mkoani Tanga, leo tarehe 23 mwezi huu wa 9 mwaka huu 2022.